Tuna nyimbo gani kwa Alikuwa na nyimbo.
Alikuwa nyimbo yake mpya Simba Day ambayo alikuwa amekipanda amekiandaa, anaimba kwamba kila mwaka anasajiliwa Yanga akiwa anacheza Simba. Kaedit kidogo pale kaka.
Wewe umesikia wapi?
Kaedit kidogo.
Tuna taarifa za ukweli gani hizo? Za ukweli gani hizo? Za ukweli gani?
Ukasikia wapi? Ukasikia wapi?
Kaedit kidogo kaka.
Chama ameuma hajauma?
Dakika 5 tu zimeuma. 5, 5 minutes zimeuma, then tumeendelea na maisha mengine.
We.
Lakini Chama ilikuwaje?
Cha muhimu ni kwamba umeumia kaka. Yaani maumivu hata kama yakiwa dakika moja ni maumivu.
Kwa hiyo unazungumziaje?
Yaani umeumia.
Mimi nimefurahi pia.
Umefurahi Chama kucheza Yanga ni kweli, kwa sababu mchezaji mkubwa anatakiwa acheze timu kubwa.
Nimefurahi kwa sababu sajili cha nyingine. Kwani Chama ni mchezaji top.
Lakini wewe huna kigugumizi, shida nini?
Shida yangu ni kwamba Simba tutasajili wachezaji wenye uweledi zaidi kuliko hao mliowachukua.
Mbona kwa Chama kama unatetemeka? Na mimi nimewapongeza kwa sababu huyu Joshua Mutale mlomchukua huyu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye sisi Yanga tulipita miaka 4 iliyopita, kina Sydney Urikhob, Patrick Sibomana, Juma Balinya, wachezaji wa aina hiyo tulipita si miaka 4 iliyopita.
Leo. Ndio. Ndio. Kumbe. Mbona yule rasta okay, sawa.
Aina hiyo ya wachezaji,
Na yule rasta mambo kwa sababu mna rasta mmemchukua rasta gani?
aina hiyo ya wachezaji.
Na sawa, na yule rasta mmemchukua rasta gani?
Yaani umeona makolo, yaani mnapozungumza hawa wanapozungumza, mnapozungumza kama mnapozungumza kama usajili umeisha.
Kuna rasta mmemchukua rasta man. Rasta gani? Au ndio huyu rasta?
Tumetambulisha mmoja tu.
Kumbe bado. Kumbe rasta bado. Kumbe rasta bado.
Mmoja tu au tumalize usajili tufunge.
Rasta bado.
Bado kaka, sio rasta tu, hata bango bado.
Rasta bado. Basi. Oh, tumsubiri rasta. Rasta.
Hata bango bado.
Yeye mtaka rasta.
Rasta yupo kaka.
Yupo eh? Basi, mimi namsubiri rasta.
Tunda tajiri alitweet akasema kwamba Mo Dewji alisema kwamba anaenda kumalizana na hilo.
Tajiri upi? Sasa ukisema tajiri unatuchanganya. Sema tajiri wa kolo.
Mmeshindwa.
Wewe huyo tajiri wewe.
Sema tajiri peke yake kuna atasema tajiri wa kolo. Unajua akisema tajiri peke yake mimi ananigusa kwa Ghalib Said Mohamed.
Hadi matajiri wako ngapi?
Nchi matajiri wa mpira yuko mmoja tu, Ghalib Said Mohamed, ambaye anaweza akamtaka mchezaji asubuhi akamalizana naye saa 4 asubuhi hiyo hiyo.
Kwa sababu Mo akitaka mchezaji.
Mpaka atoke hapa apande ndege aende wapi? Aende Ethiopia, ashuke, asubiri, aende tena Uturuki, afike Dubai, Dubai atuma tiketi.
Hao wengine wanapanda nini? Wewe GSM unapanda nini? Huyo apiga simu moja tu basi. Na nikwambie.
Angeenda Dubai kumuita Chama.
Sasa chama sisi hatuhitaji.
Kama kweli hela. Nyo, eti imeuma dakika 5 kaka.
Hata wewe chama tuna miaka mingapi? 2018, 19, 20, 21, 22, 23. Miaka mingapi? Si miaka 6. Bana wewe, mke kashachacha. Wewe kuchukua mwishoni majira asubuhi.
Mwishoni.
Gazeti lishasomwa, jioni ndio kuchukua wewe. Huyu kaoa mwanamke ambaye kashazaa watoto wao.
Lakini imekuuma.
Hajaniua.
Nimwambia, nimemshauri aende akaedit nyimbo yake.
Bana, kama kwanza hongereni kwanza, leo mmesimamisha nchi, shughuli yote inazungumziwa kuhusiana na Young Africans, utambulisho wa Clatous Chota Chama.
Alafu wewe unanioji vipi umevaa jezi ya wauza ukwaju? Mimi mbele yangu hapa nakuona kama zaka yani.
Si sponsor wenu. Kama za
Yani nakuona muuza ukwaju ukwaju tumekaa mbele yangu hapa. Vipi bana?
hapo wamewachokoza juzi kati hapo.
Nani?
Wakina Ashimwibwe na bosi wake wanasema kuna jambo moja, kuna mistake bado mmeifanya, wamechungulia.
Umesemaje? Timu pekee ambayo Azam anaweza kuchukua mchezaji ni kwa Makolo peke yake. Huku ndo kuna wachezaji ambao Azam anaweza akachukua kwenda kwenye timu. Lakini huwezi sasa hivi Yanga unamtoa nani? Atoke aende wapi? Akafanye nini? Kwa sasa hivi tulivyo.
Wanakumbushia ile ya Faisal, yanasema ilianzaga kama hivi hivi, ilianza kutamba semaji.
Ndugu yangu, sisi tupo hapa. Nakupa siku 5 zijazo. Leo Jumaa ngapi leo? Jumanne shafika, si ndio? Hadi kufika Jumapili Azam watakuwa wamemdamisha mchezaji mmoja wa Kolo. Sisi line yetu ni kubwa sana shehe. Tunafahamu vitu vingi kwenye usajili wa nchi hii. Wana mchezaji mwingine wa Kolo wamemchukua.
Za ndani kabisa.
Yaani ni shamba tunaligombea. Tunaligombea. Kwa hiyo Azam naye anapita la mmoja pale. Safi kabisa.
Sofa, kwanza hongereni kwa hichi ambacho mmekifanya leo hii.
Tegemeo.
Ulisema watu hawaamini amini mpaka hivi sasa, watu kama vile hawaamini, wanategemea kwamba labda pengine utambulisho wa Chama walizoea kuona mkifanya video kali, jezi akiwa ameshikilia jezi yake labda nambari 17, lakini ya Chama imekuwa kama ghafla sana. Asubuhi tu watu wameamka, mwamba ni mwananchi, lakini akiwa picha ambazo wanasaini. Hawakuzoea Young Africans kuona utambulisho namna hii, walizoea utambulisho wa quality za video zenye ubunifu zaidi. Kwa nini?
Alafu huu ni mwanzo tu shehe. Na Jeff unaondoka? Unaondoka? Kaa ondoka, ondoka mwenyewe, usiondoke na watu bwana. Kama unaondoka ondoka mwenyewe, usiondoke na watu. Mbuga itakosa watu hiyo. Sawa, haina shida. Ngoja nimalize mahojiano tupige picha. Huyo Chama ameniheshimisha wewe. Chama kafanya na njoo bwana.
Niingie hapa hapa.
Tupo na Jeff Lea, mchambuzi pekee. Hivyo ulikuwa unaamini kwamba Chama anacheza Yanga uamini wewe mwanzoni mwanzoni? Maana leo tuna risiti nyingi.
Mimi nilikuwa naamini kwa sababu gani? Niliwashauri jamaa zangu waachane naye.
Au uliwashauri kwamba achaneni naye.
Nisiwe muongo, niliwashauri. Japo kulikuwa na ugumu mpaka dakika za mwisho hizi, Lakini ukifika muda ukifika,
Sasa kama mmeachana naye mbona hawatoi thank you? Shida inakuwa wapi? Yaani kama mlishauriana tumwache. Ugumu unatoka wapi?
Unajua huwa hakuna kwa heri rahisi hata siku moja.
Hakuna kwa heri rahisi eh?
Hakuna kwa heri rahisi hata moja.
Umesikia jibu hilo? Na yeye pia hakuna kwa heri rahisi.
Kwa heri siku zote ni neno gumu.
Bwana, safi kabisa.
Hata Celine Dion aliwahi kusema.
Lakini mchezaji mzuri
Of course Chama ni mchezaji mzuri, hakuna shaka juu ya hilo, na definitely wananchi watakwenda kuona faida ya kuwa naye
kwenye michuano ya Champions League anatufaa.
hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu unajua Chama ni mchezaji wa 11 katika orodha ya wafungaji bora wa muda wote kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na unajua hiyo ni orodha ambayo ina majina kama Mahmoud Aboutrika, Tresor Mabi Mputu, Dioko Alain Kaluituka, unazungumzia Giants of Africa. Kwa hiyo Chama anaingia nako hapo.
Na huyu Mutwale yuko namba ngapi?
Mutale bado.
Namba 1466 mchezaji wote duniani.
Bado hajafika kwenye level ya kuingia katika orodha ya wachezaji 20 bora wafungaji wa muda wote kwenye mashindano ya CAF Champions League kama alivyofika Chama.
Yaani kifupi hajafika level za Chama. Jeff, ungechambua mpira kama ulivyochambua hapa leo, ungekuwa ushafika mbali sana. Sasa hizi uko zako BBC huko. Joshua Mutale hajafika level za Chama. Simple and clear. Chambuzi wa viwango
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Na uzuri dunia sasa hivi unajua haina uongo.
Sahihi. Na ndio maana tumechukua mchezaji bora. Tumeacha. Unajua huyu Joshua Mutale nilikuwa nawaambia watu, sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri ambaye Yanga wachezaji wa aina hii tulipitia miaka 4 iliyopita.
Na
Za kina Juma Balinyi, Sidney Uliko, yes.
muda wake wa kufika level ya Chama utafika, bado haujafika huko.
Kwa Makolo afikie pale.
No, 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 yani anatakiwa ajitafute na yeye afikie level ya Chama, hajafika bado.
Tuseme tu amekosea mlango wa kuingilia. Angetaka kukua kuna sehemu sahihi kwake. Bwana kapumzike, ila usiondoke na watu. Ondoka peke yako. Maana umechukua watu wawili umefungasha hizi container umetuchanganya.
Sawa.
Funga tela mbili she.
DJ D Omi.
Yeah. Alright, so la msingi ni kwamba na furaha kubwa kaka yangu umetuheshimisha na serikali yetu ya mama yetu ambaye anatulea sisi wote wa Tanzania, anafurahishwa na tunachokifanya na sisi tunamkubali sana, tunamkaribisha hapa ni nyumbani. Siku moja tutafurahi sana akitutembelea kwa sababu pia yeye panamuhusu. Kama sisi tunavyohusiana na yeye mama yetu, basi hapa lazima pana mlezi wake hapa, mama yetu yupo. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tufurahi, tujisikie tuko nyumbani. Yoyote mwenye kazi yake, idea yake, anayetaka uthamani kupitia Crown, tutamuongezea zaidi. Tunajua media ziko nyingi sana, media ziko nyingi sana. Mimi mwenyewe nimejulikana kwa kupitia media, japokuwa talenti yangu nilikuwa nayo, lakini nisingeweza kujiexpose mimi mwenyewe, nisingeweza kujitangaza kama pasingekuwa na media. Lakini media ndio imenifanya leo nimekuwa Alikiba. So it means kwamba media zinafanya kazi nzuri sana. Media ziko nyingi Tanzania na ni bora. Kiukweli ningependa kuwapongeza media zingine kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini ukitaka uthamani, karibu hapa ni nyumbani. Sisi tutakuongezea thamani. Kazi nyingi zinafanyika, lakini hapa kazi itaendelea kama mama yetu anavyosema. Ukitaka quality ya product yako, alafu tunaimodify, tunaiongezea crown juu yake, thamani inaongezeka zaidi. So karibuni sana. Ratiba inayofuata sasa hivi ni kuintroduce nyimbo ama?